Karibuni tena wabunge kwenye Original East Media. Basi story nyingine ninayowasongezea kwa siku ya leo ni story ya Shilole, Shishi Baby. Shishi ambaye tumemjua kwa muda mrefu sasa kwamba alikuwa ametulia. Alikuwa kwenye ndoa yake ambayo ilikuwa inaendelea vizuri, lakini kwa wiki kadhaa zilizopita tulipata kuona picha alizozipost Shishi mwenyewe kutuonyesha kwamba mume wake amekuwa anampiga na anamtreat vibaya, na hicho kilikuwa ni chanzo cha Shishi kuachana na mume wake Uchebe. Ila sisi kama tunavyojua Uchebe alikuwa ni kama wanaowaita Benten ama Vimario, yani Uchebe alikuwa analelewa na Shishi. Uchebe hali yake kiuchumi haikuwa nzuri, so lakini sisi tulifurahi kumuona Shishi kwamba yuko happy da wote huo ako na Uchebe, maanake hiyo ndio picha aliyotupa sisi Shilole. Sasa sisi tulikuja kushangaa sana kuona kwamba Uchebe alikuwa anampiga Shishi wakati tulifikiria wako very happy.
Si wabunge, historia ya kupigwa kwake Shishi ndio nataka niwadadavulie leo. Basi unaambiwa Shishi ameweza kumanage kuweka kila kitu in position sababu ya danga, lakini unaambiwa hili danga lina mke na watoto. Tunaambiwa mahusiano ya Shishi na hili danga yamekuwa for a very very long time, mpaka ikafika mahali Uchebe anamfumania Shishi, lakini sasa kulikuwa hakuna namna, manake Shishi ndo mwenye alikuwa analeta mkate nyumbani. Yani hiki kipindi cha corona mambo yalikuwa magumu, so Shishi alikuwa anahitaji hili danga ndio waweze kusurvive. But unajua mwanaume kama mwanaume uko na pride yako, so Uchebe ilifika mahali wakakuwa wanagombana kila siku. Shishi analewa hadi analala huko huko, analala nje, anamwacha Uchebe na watoto wake wakubwa kwa nyumba.
Wabunge, naomba msisahau, kipindi Shishi amemjua Uchebe aliweza kujikuza sana kimaisha pia, maanake Uchebe hata kama hana pesa ni very hard working, na walipambana pamoja kuyatengeneza maisha yao na Shishi. Na pia tusisahau kipindi Shishi hajakutana na Uchebe, Shishi alikuwa anatembea na vijana wadogo wadogo kama kina Nuhu Mziwanda. Anyways, kipindi Shishi amemjua Uchebe, basi Shishi ametulia na wakawa familia moja ambayo ina amani na ina furaha.
Basi unaambiwa hizi drama za kumfumania Shishi na kusoma message za wanaume wengine ilimfanya Uchebe akuwe na stress sana na akakuwa amechanganyikiwa hadi akakimbia kwa Diamond Platnumz, manake Diamond anampenda sana Uchebe. Basi Uchebe baada ya kumwelezea Diamond kinachoendelea, Diamond alimwambia kwamba hiyo situation aliyopo yeye anaijua na ashawahi kuwa kwenye the same situation, bali ilifikia mahali Wema anaenda kudanga na akirudi nyumbani akitoka kudanga ndio Diamond anapata pesa yake ya kwenda studio. Lakini Diamond alimwambia Uchebe kwamba mahali hiyo situation yao inaendelea si pazuri. Kama vipi, mimi nakushauri sasa brand yako imeshakuwa, fanya kujisimamia mwenyewe, usimame kwa miguu yako na utatoka. Na sisi kama Wasafi tutatengeneza magari yetu kwako. Basi Uchebe aliporudi nyumbani alimkelisha chini Shishi na kumwambia kwamba ukiendelea na hii tabia yako ya kulewa na kulala nje itabidi tumeachana. Basi Shishi alimwambia, wewe sasa utaenda wapi mwanaume suruali, mimi ndio nimekuweka mjini. Basi huu ugomvi uliendelea na ukawa mkubwa sana, wakajikuta wanapigana, na kwa sababu Shishi alikuwa amelewa na anamtukana Uchebe vibaya sana. Na kama vipi Uchebe basi ndo mwanaume, ndo wakapigana. Baada ya kupigana basi wapambe wa Shishi wakampigia simu wakamwambia, kama vipi wewe nenda kwa media umtangaze kama amekuwa anakupiga muda wote huo. Shishi ndo huyo moja kwa moja alikimbia kwa media akatangaza yote aliyoambiwa na marafiki zake atangaze, yani kumuonyesha kwamba Uchebe ni mbaya, Uchebe ni very bad person, yani Uchebe amekuwa na mistreat, Uchebe amekuwa anampiga all along. Lakini at the back of her mind Shishi alikuwa na mpango wa kuolewa na yule sponsor, yule Boronga ambaye ni mume wa mtu. Basi kama tunavyoongea sasa hivi, huyu sponsor mke wake ameshashtukia mziki mzima, na inavyoonekana inawezekana ikawa Shishi amepoteza vyote, amempoteza Uchebe na amempoteza sponsor. Maanake mke wa sponsor ameingia front na akasema kama unaenda kwa Shishi mimi nabaki na kila kitu, wewe unaenda kama umefulia. Sasa swali langu wabunge ni je, Shishi atamvumilia mume wa mtu bila pesa? Je, Shishi atarudi tena kutamani kuwa na Uchebe, ama Shishi atarudi tena kutoka na Nuhu Mziwanda? Ama ndo hivyo Shishi sasa atabaki kusota, yani kufulia? Lakini ndo hivyo, siku zote sisi wanawake tamaa inatuponza. Kwani unaweza ukawa na mwanaume hana pesa lakini anakuheshimu na anakupenda sana, lakini sasa tamaa inakufanya uone hapana, mimi nataka kule kwenye pesa, lakini huko kwenye pesa hautapewa heshima wala mapenzi. Lakini pia unaweza ukavumilia huyo mwenye hana pesa na akawa anakumistreat na hakupendi. Pia unaweza ukawa na mwanaume ambaye hana pesa mkatafuta pamoja, na siku mtakapopata anakutoroka anaenda kwa mwingine. So mambo yote ni 50-50, na ndio sababu wengi wetu tunasema heri tu niende kule kuna pesa, nisiteseke na mtu alafu mwishowe bado aniache na pesa zote tulizotafuta pamoja. Maanake kwa akili najiambia hapo hata nikitreatiwa vibaya
Bado nina maisha mazuri. Lakini sisi tunaona kwa stage aliyokuwa amefika Shishi ilikuwa haina haja ya kwanza drama za mapenzi wala drama za wanaume. Shishi ange concentrate kujenga brand yake, maanake ilikuwa imekuwa kubwa sana, aiweke in different branches, yani kukuwe kuna Shishi Food katika mitaa tofauti tofauti na hata iwe kuna Shishi Deliveries. Ila sisi tunaona tu kama kumwacha Uchebe ilikuwa ni makosa sana, lakini pia kuna wanaume wengine hawana pesa na wanakera sana, yani wanakufuatilia hadi basi. Wengine wanakuwa hawana hela na wanakupiga na wanakudharau. Na pia kuna hiyo group nyingine nimeitaja hapo yenye unatafuta nao na mwisho bado watakuacha. Basi ndio sababu sisi wadada tunaamua liwalo na liwe, ila sisi wabonge tunafanya kwa ushauri. Basi ukiona ushauri wetu ni mbaya ama ni wrong, tunaomba mtukosoe. Kwa sasa hivi ni hayo tu, sina mengine, na wasi muendelee kusubscribe, kuweka on notification zenu na msisahau kucomment, kulike. Tukutane wakati mwingine. Mimi na sign out kwa Irini.